Kama una kipaji njoo tuone. Mimi mkali wewe.
Umewahi kushiriki competition tofauti tofauti?
Hapana, sijawahi.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza nimekuja.
Kitokea kama ndo umeshinda alafu ndo competition yako ya kwanza alafu na mwanangu umeshinda, utaichukuliaje? Nini ambacho utafanya nini mtu wako mwanangu? 500 sio mchezo.
Unajua kwa sasa hivi sijaelewa nitafanya nini kwa sababu duniani kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Unaelewa? Kwa hiyo pindi nitakaposhinda, Mwenyezi Mungu akinijalia nikishinda fresh, lakini safari hii ni safari, ndio maana nimekwambia toka mwanzoni mimi sijawahi kushiriki. Kwa hiyo hii ni safari ambayo naianza. Kwa hiyo chochote kile kitakachotokea mbele yangu ni safari.
Haya, na hivi ndivyo tunavyoianza safari yako. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Unaitwa nani blaza kaka?
Yeah, mimi naitwa Frank William Maganga.
Umekaa kama ofisa fulani hivi wa benki. Unajua kuimba kweli wewe?
Na kipaji na hicho kitu, lakini najishughulisha tu na vitu vingine.
Ulishawahi kuingia studio ukarekodi nini?
Yani huwa naimba tu labda nyumbani wapi, lakini kurekodi kama kurekodi na track kabisa mpaka ina no, sija.
Kwa hiyo leo umejipanga kwa wimbo gani?
Nitaimba nyimbo ya Joel Lwaga inaitwa Yote Mema. Ni rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru yanapotokea mema, ila ni ngumu kuamini kuwa hata na magumu nayo Mungu umeyaruhusu. Wakuniwazia mema, umeruhusu mazuri ni furahi, tena nikushukuru, na mabaya ili niwe hodari, na kisha nikusifu, mbele umeniwekea fahari. Haya ni ya muda tu, macho yangu yatazama mbali, uliko utukufu. Yote mema, yote mema, hata magumu yana sababu. Asa nimejua kuwa wewe uliyenipa samaki ndiwe pia umetaka wakati mwingine nipate nyoka. Tena nimejua kuwa wewe uliyenipa mkate ndiwe pia umetaka wakati mwingine nipate jiwe. Umeruhusu mazuri nifurahi, tena nikushukuru, na mabaya ili niwe hodari, na kisha nikusifu, mbele umeniwekea fahari. Haya ni ya muda tu, macho yangu yatazama mbali, uliko utukufu. Yote mema, hata magumu yana sababu.
Bwana, tumekusikia. Ngoja tuone.